Ni katibu wa maandalizi ya sikukuu za Nane Nane ambazo sisi kama Machinga Complex kwa mara ya kwanza tunashiriki katika mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuenda kutangaza biashara ambazo zinapatikana katika jengo letu la Machinga Complex. Kwenye jengo letu la Machinga Complex zinapatikana batiki, vinapatikana viatu, wanapatikana mafundo wa kompyuta, wanapatikana hapa mamarisha wazuri, wanapatikana watu wa pembejeo ambao walikuwepo Kariakoo, sasa hivi wako kwenye jengo hili. Kwa hiyo ndugu na mabibi na mabwana, tunawakaribisha sana kwenye maonyesho ya Nane Nane Morogoro. Machinga Complex kwa ujumla itakuwepo. Njoo upate huduma bora Machinga Complex.
Nzota Mkiria Mwambara, ni mama mtengenezaji wa batiki hapa Machinga Complex. Sisi wafanyabiashara wa hapa Machinga Complex tunapendelea sana, tunampenda meneja wetu kutufanyia kitu kizuri na hasa kukazana kabisa kuonekana katika maonyesho yetu ya hapa ya Morogoro. Kwa hiyo hapa Machinga Complex tuna wapo akina mama wapika batiki na batiki kweli kweli, batiki zote unazoziona zinazotambaa mikoani na Dar es Salaam hapa zinatoka hapa Machinga Complex. Pia kuna viatu, unavyoviona viatu vyote vinazunguka mikoani, Kariakoo, wapi, vinatoka Machinga Complex. Kuna mafundi cherehani pia hapa wanashona vizuri kabisa. Watu wote wanaoshonewa nguo zinashonwa hapa Machinga Complex. Kuna watu wa mamarishe na babarishe wako pia hapa Machinga Complex. Kwa kweli, na watu wengi wa vinywaji pia wako hapa. Pembejeo waliokuwa Kariakoo wote wako hapa, watu wa makompyuta. Yaani ukitaka mafundi wa makompyuta original wako hapa Machinga Complex. Tunawakaribisha watu wa mabegi. Hata hapa tunapoongea sasa hivi ukiangalia kuna mabegi yako mbele yetu, wote wauzaji wa mabegi wote wanapatikana hapa Machinga Complex. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wote wanaotoka mikoani, wanatoka wapi, washuke Dar es Salaam hapa na waje katika hili soko la Machinga Complex. Na shukuru sana meneja wetu, tangu tumempata meneja wetu, meneja Sera, yani anatupigania sana sisi wa machinga wa hapa Machinga Complex, na tunampenda na bado anazidi kutupenda na yeye anazidi kutupeleka katika maonyesho Saba Saba ametupeleka na hii Nane Nane ametupeleka. Yani kwa hiyo tunampenda sana, tunasema Mungu ambariki sana.
Sana. Kwa majina naitwa Gloria Mleli Matoke. Mimi ni Machinga Complex, ni katibu wa wanawake Machinga Complex. Kwa kweli tumejiandaa vizuri sana kwa Nane Nane. Tuna bidhaa za kutosha. Tunawaambia wananchi waje Nane Nane. Banda la Wamachinga ni banda ambalo limesheheni kila kitu. Limesheheni kuanzia nguo za batiki, batiki za material, mabegi maarufu kama Mama Afrika, tuna mitumba, mashati, tuna mabegi ya kila namna, viatu sandals, tuna viatilifu na vyote vinapatikana hapa Machinga Complex. Tuna aina mbalimbali za bidhaa. Bidhaa yoyote utakayoikosa Nane Nane utaikuta kwenye banda la Wamachinga. Wamachinga wamejiandaa na Wamachinga wamesema safari hii ushindi ni Wamachinga. Kwa hiyo tunawaambia washindani wetu wajiandae, kwa sababu sisi tumejiandaa kisawasawa. Tumejiandaa kisawasawa.
Kwa jina naitwa Da Rashid Kibwana, ni mfanyabiashara ndogo kwa jina la Machinga, mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tunaenda Nane Nane kwa ajili ya promo zetu za biashara zetu, ili biashara zetu tuzipromo na watu wazijue sehemu tofauti tofauti, tukiwepo Machinga hapa. Na manager tunashukuru kwa sababu anatufanyia promo nyingi sana ambazo kesho na kesho kutwa mambo mengine yataendelea kutegemea na kazi zetu ambazo tunazozifanya. Na Mama Samia azidi kutuongoza hivi vina mambo yetu basi yaende vizuri zaidi na biashara ziendelee kufanyika kwa kina mama ambao wamejaa hapa, ambao tunaondoka nao tunaenda Morogoro kwa ajili ya kazi zetu na kwenda kutangaza biashara zetu, na kama itakuwa watu wanahitaji basi watapata ushirikiano kutoka kwa wamachinga ambao tunafanya biashara eneo hili hapa.
Kwa majina naitwa Stella Othman Mgumia, ni manager wa Machinga Complex. Jamani, kama ilivyo ada na maelekezo ya kiongozi wetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuwapanga wamachinga wafanyabiashara ndogo ndogo kwa jina la Wamachinga. Machinga Complex ina jukumu kubwa sana la kuwapokea na kuwapanga wafanyabiashara ndogo ndogo walioko mjini Dar es Salaam. Kama mnavyoona, kuwatangaza ilikuwa ni swala mojawapo ambalo lilikuwa linahitaji utekelezaji wa mkurugenzi wetu wa jiji.
Na maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa usimamizi wa mkuu wa wilaya mzee wetu Mpogolo. Sasa maelekezo yanakamilika. Unaona mwaka huu tumeweza kuwatoa wakaenda Sabasaba, lakini pia tunawapeleka Nane Nane kwa ajili ya matangazo ya bidhaa zao. Na kama unavyoona serikali ilivyojipanga, hatutaki kuwabugudhi wala kuwasumbua wafanyabiashara ndogo ndogo. Unaona jinsi ambavyo gari ya Abudi imekuja kuwachukua hapa. Serikali imeamua kuwasaidia, kuwa promote zaidi wafanyabiashara wasibugudhiwe, wawe na usalama wao pamoja na mali zao. Wanakwenda kwenye jengo la kwetu la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, watakuwa pale. Mwananchi, nenda ukajionee mwenyewe wamachinga wanafanya nini. Tuna jengo letu, kuna eneo letu litakuwa pale, litakuwa matangazo yetu yatakuwa pale, bidhaa zetu zitakazokuwa zinatolewa na wafanyabiashara ndogo ndogo zitakuwa pale. Kuna kila kitu kiko pale. Naomba nikukaribishe sana yoyote mwananchi utakaye kwenda Nane Nane safari hii, fika ujionee mwenyewe wamachinga wanafanya nini, ili kwa pamoja tuwasaidie watu hawa. Ni sekta muhimu sana. Tukishikana kwa pamoja tunaweza kuwainua na tukajenga taifa letu pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Toka wameanza kushiriki na toka tumeanza kupokea maelekezo ya kuwatangaza, kwa kweli wafanyabiashara sasa hivi wanazidi kuhamasika na wanakuja masokoni na wanafanikiwa kweli kweli. Bidhaa zao zinauzika na sauti yao inapaa kweli. Sio hapa tu Sabasaba na Nane Nane, hapana. Lakini hata juzi wageni wetu walivyokuja haya mataifa mbalimbali, wafanyabiashara ndogo ndogo wa Machinga Complex walikuwa pale na waliweka matenti yao pale. Mkurugenzi wa jiji aliweza kuhakikisha kwamba wanatangaza na wanalindwa kweli kweli. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwa serikali, na tunasema sisi ambao tumepewa mamlaka ya kuenda kusimamia na kuzidi kuwasaidia hapa, tunaahidi kwamba tutawasaidia kwa nguvu kubwa sana. Wale wafanyabiashara ambao bado wanazunguka mitaani, ambao wako maeneo yasiyo rasmi, na wakumbusha tena, Machinga Complex ndio eneo lao. Ubora wa bidhaa zilizoko Machinga Complex kwa hakika kwingine kokote ukipata batiki ambayo inatengenezwa Machinga Complex, hutapata nyingine inayofanana. Kwa kweli sasa hivi soko letu mpaka nje ya nchi, tuna mtu wetu yuko Canada anayetengeneza batiki hapa Machinga Complex. Kwa kweli Machinga Complex tunatengeneza vitu genuine. Ukitaka kompyuta, ukitaka mabegi, ukitaka viatu vya Kimasai, yani kila kitu unachotaka Machinga Complex kinapatikana na kiko genuine kwa gharama nafuu na ni salama kabisa.